Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii msimu huu wa pili kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa unaweza kupata wote sasa hivi kwenye application ya SMix app huko Google Play Store, una download SMix app alafu na enjoy mwendelezo wa simulizi hii yote kabisa, msimu wa kwanza wote pamoja na msimu huu wa pili wote kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Jackson tuliona alikuwa amekubali kabisa kuwa na Lucy mbele ya Lina, na kumbe akili ya Jackson ilikuwa inahitaji kujua Lina kitu gani ambacho kilikuwa kinampatia kiburi. Alikuwa amekagua ofisi yote kule kwa Lucy hakukuta kitu, na sasa alikuwa amekagua kwenye begi lake la Lucy na kukuta kulikuwa na hirizi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Basi alifungua ule mkoba wake na kuanza kuangalia kila kitu. Ghafla akakutana na kifurushi kidogo ambacho hiki kilikuwa kimefungwa na kitambaa. Hakuelewa kabisa Jackson hiki kilikuwa ni kitu gani, lakini aliamua tu afungue kuweza kuangalia. Ghafla akastuka mara baada ya kuona kitu chekundu. Ilikuwa ni hirizi. Jackson alistuka kweli kweli. Wakati ule alikuwa anasikia kama mtu alikuwa anakuja. Haraka aliweka ile hirizi kwenye mfuko wake na kisha kurudisha kila kitu kwenye ile pochi ya Lucy. Lucy akiwa hana habari aliingia zake pale ofisini. Jackson, sasa kweli umeamua kabisa kukubaliana na masharti yangu? Ni kweli kabisa umeamua kunipenda eh? Ni kweli kabisa Lucy, lakini niruhusu niweze kwenda kazini, si unajua tena muda wa kazi umeshafika. Okay sawa, lakini sasa usisahau kuja kunichukua leo, nataka nitoke na wewe. Basi Jackson alimkumbatia Lucy kinafiki na kisha aliondoka zake. Na kumbe Jackson muda ule alikuwa anaonekana kwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Lina, na wakati anaingia Lina alikuwa anashangaa tu kumwona Jackson. Jackson bila kusema kitu alimfuata Lina na kisha kumkumbatia kwa furaha, na alimkumbatia pia kwa hisia zote mpaka Lina alikuwa anashangaa kwamba huyu si alikuwa ameamua kumsaliti mbele ya macho yake kabisa. Maisha yangu yote sijaweza kabisa kukusaliti Lina wangu. Mimi nakupenda wewe tu na ninahakikisha na kulinda. Kiukweli nasema sana kwa kuweza kukujamazia pale nje. Lakini ile ulikuwa na mchezo tu ambao nilikuwa nacheza kusudi niweze kujua ukweli sababu ya kuumwa kwako. Na ushahidi hapa nimeupata. Unaiona hii hirizi? Hii hirizi nimekuta kwenye mkoba wa Lucy. Nadhani hii hirizi ni sababu yote ya wewe kuumwa. Jackson, kweli hata mimi sikuwa nimeamini kabisa kama uliamua kuwa na Lucy na kumbe ulikuwa na mpango wako binafsi. Ndio hivyo mpenzi, yani hakuna ambaye atatutenganisha zaidi ya Mungu peke yake. Sasa basi, sasa hivi nataka mimi na wewe tuende kwenye ofisi ya Lucy na tueleze kwa nini ameamua kutumia hii hirizi. Unadhani hiyo itakuwa ni sahihi Jackson? Ndio. Naona mimi ni sahihi. Twende mimi na wewe kabisa kwa Lucy. Basi Jackson pamoja na Lina walitoka na kisha kwenda kwenye ofisi ya Lucy. Wakati ule Lucy alikuwa yuko na mambo yake tu anafanya. Anashangaa kumwona Jackson alikuwa amerudi tena pale ofisini kwake na tena sasa hivi alikuwa na Lina. Jackson, hiki ni nini tena? Kwa nini umeamua kunisaliti tena? Nakuuliza Jackson. Hivi nani aliyekwambia mimi naweza kumpenda mwanamke mchawi kama wewe? Kama usije kutegemea kabisa hilo Lucy. Usije kutegemea kabisa hata siku moja kwamba mimi naweza kukupenda wewe na kuchukia kweli kweli. Hivi mimi naweza kabisa kumwacha Lina, mwanamke ambaye nampenda kwa dhati kabisa moyo wangu, kwa sababu yako wewe mwanamke usiyejitambua? Sahau kabisa hilo Lucy, nakwambia kabisa. Kwa sasa umeamua kabisa kunisaliti, si ndio? Okay sawa, hamna shida. Nadhani ngoja niwaonyeshe kwamba safari hii nimedhamiria kweli kweli. Lazima Lina afe nakwambia. Na tena afe kabisa. Sasa Lucy bila kujua ile hirizi tayari Jackson alikuwa ameshaichukua na anayo. Lucy alianza kupekua kule kwenye mkoba wake na kuchukua ile hirizi. Alishangaa kwamba alikuwa haioni. Alishanganyika kweli kweli na kujiuliza hirizi ilikuwa imekwenda wapi. Unaweza kuniambia kwamba unatafuta kitu gani Lucy? Ama ndo unatafuta ile hirizi yako? Umejuaje Jackson? Kwa sasa wewe ndio umechukua hirizi yangu, si ndio manake? Naomba nirudishie hirizi yangu Jackson. Mungu wangu, nimeshakosea masharti ya mganga. Mungu wangu, hirizi niliambiwa kwamba sio ni mtu yoyote ule. Mungu, nitafanyaje mimi? Mbona yatanirudia mimi mwenyewe sasa haya yote mabaya? Nipatie hirizi Jackson.
Kwa nini lakini umeiona hirizi yangu Jackson? Jackson pamoja na Lina ndipo sasa wakajua kwamba kumbe ile hirizi, kwa maelezo ya mganga alimwambia kwamba hirizi ile isionekane kwa mtu yoyote ule, na kama itaonekana basi yale matatizo yote yaliyokuwa yanampata Lina basi atamgeukia yeye. Kama ni kichwa ataumwa yeye, kama ni kuanguka ataanguka yeye, kama ni kizazi kitafungwa kwake yeye asizae kabisa, na kama ni kuzimia ama kupoteza fahamu yeye ndio atakayepoteza fahamu. Jackson pamoja na Lina wakaanza kumuona Lucy alikuwa anashika kichwa chake na sasa kikaanza kumuuma pale pale kisawasawa. Na tena afadhali ya Lina sasa yeye Lucy mpaka kelele alianza kuzipiga ofisini mle kama mtu aliyekabwa hivi ama kuona kitu cha kutisha. Unaambiwa Lucy alianza kupiga kelele sana na alikuwa analalamika kwamba alikuwa anaumwa kichwa. Kelele zile zilizofanya hadi wafanyakazi na baadhi ya watu wengine kujaza na ofisini mle kwa Lucy. Ilikuwa ni gumzo kweli kweli kwa Lucy. Watu walijaribu sana kumshika Lucy lakini alikuwa hashikiki kabisa. Kwa Lina pamoja na Jackson kweli walishangaa sana kumwona Lucy alikuwa katika hali kama ile. Mara baada ya hapo sasa akapoteza fahamu kabisa akiwa pale pale chini. Sasa taarifa kule kwa mkurugenzi wa kampuni ya Jacob zikamfikia. Kuna mmoja kati ya wafanyakazi wa hiyo kampuni ya mama yao Jackson aliweza kumwambia. Mkurugenzi haraka bila kupoteza muda alitoka ofisini kwake kuelekea kupanda gari, mara akakutana na Juliana. Mkurugenzi, vipi, kuna kitu gani, mbona kama hauko sawa? Kwenye kampuni ya mama yao Jackson pamoja na Jacob naambiwa kwamba binti yangu Lucy ameanguka, na sababu sijaambiwa kabisa, lakini nimeambiwa kwamba hali yake sio nzuri. Pole sana mkurugenzi, basi naomba nifuatane na wewe tuende wote huko. Jacob pia aliweza kusikia yale maneno ya mkurugenzi na akawa naungane nao kuelekea kule. Walipanda gari la mkurugenzi wakaondoka kuelekea huko kwenye kampuni. Kule kwake na Jackson wakiwa na wafanyakazi wengine mle ofisini, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jackson nasikia babake anakuja, itakuwaje sasa? Na akiuliza sababu ni nini, itakuwaje? Usiwe na wasiwasi kabisa Lina, utamweleza kila kitu babake kilichotokea. Wewe hauna kosa lolote ile, Lucy ndio msababishi wa yote. Akikuuliza basi mjibu vile ambavyo umeulizwa, sawa? Kwanza babake atashangaa kweli kweli kama akija kugundua ukweli. Usifiche chochote kile, sawa Lina? Basi mara baada ya muda mkurugenzi akiambatana na Juliana pamoja na Jacob alifika hapo haraka. Walishuka na kisha kuongoza kwenye ofisi ya Lucy. Mkurugenzi alifika pale na kisha kuanza kumuita binti yake Lucy. Ni kitu gani jamani kimemkuta binti yangu? Kuna yeyote ambaye anajua kwa nini binti yangu yuko katika hali kama hii? Mimi hapa nitakueleza kila kitu. Ilikuwa ni sauti ya Lina akimaliza vile huyu babake na Lucy ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa kwenye kampuni ile yake na Jacob. Basi wakiwa pale mkurugenzi akainuka na kisha kumfuata Lina. Wewe ndio unayejua? Kwanza mbona sijawahi kabisa kukuona kwenye hii kampuni? Wewe ni mgeni kwenye kampuni hii eh? Ndio, mimi ni mgeni na nina muda kidogo tangu nianze kazi kwenye kampuni hii. Aya, nieleze ni kitu gani ambacho najua kwa hali ya binti yangu? Naomba nieleze. Nitakueleza tu. Sasa Lina alianza kumweleza kila kitu mkurugenzi huyu ambaye ni baba yake kabisa na Lucy. Unasemaje wewe binti? Yaani binti yangu mimi aende kwa mganga tangu lini? Sijawahi kabisa kumwona binti yangu akiwa anajiunga na masuala ya ushirikina kama hivyo. Hili haliwezekani kabisa. Inawezekana vipi Lucy kwa hivi? Ni kweli kabisa mzee, Lucy binti yako amefanya hivi, na mara baada ya kukosea masharti ya mganga wameamua kumtesa yeye. Mungu wangu. Hivi Lucy binti yangu umefikia hatua kama hii ya kwenda kwa waganga kweli? Wakati ule Lucy yeye alikuwa pale chini tu, mara kaonekana kufumbua macho yake na kujikuta alikuwa amezungukwa na watu mle ofisini kwake. Ilibidi sasa mkurugenzi aweze kuomba watu wote watoke nje kwa sababu yeye alikuwa anahitaji kuzungumza na binti yake. Jackson pamoja na watu wengine wote walitoka nje na sasa Jacob alimfuata Jackson. Kwa sasa ndo kaamua kunifisha brother sio bwanake. Na kumbe siku zote hizo Lina alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya mama. Na ukaamua kunidanganya mimi, si ndio manake? Unawezaje ukanificha siri kama hii Jackson? Sio kila kitu mpaka nakwambia, sawa Jacob. Mbona wewe ukutaka kuniambia kama Juliana ana mimba yako? Na ulikaa kimya tu mpaka tumekuja kugundua ukweli wako sisi wenyewe. Alafu Jacob, naomba nikwambie kwamba kwa sasa mimi sihitaji kabisa kubishana na wewe. Naomba niache kwanza, siko sawa kabisa kwa sasa hivi. Jackson alimchukua Lina na kuelekea ofisini kwa Lina kwa ajili ya kuzungumza yao pia. Wakati huo sasa Juliana akiwa amekaa kwa pembeni, Jacob alimfuata.
Juliana, samahani, nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Jacob, mimi naomba kabisa sihitaji kuzungumza na wewe. Kwa nini hunielewi kila muda? Juliana akiwa anataka kuondoka alishangaa kuona Jacob alikuwa anamshika mkono na huku alikuwa anasogea na kwa pembeni. Hivyo una wazimu si ndio manake? Unanivuta na kunisogeza pembeni, una shida gani na mimi wewe Jacob? Unajua uache kabisa mitego yako ya kijinga, umesikia Jacob? Juliana, anahitaji kuweka sawa mahusiano yangu mimi pamoja na wewe. Kiukweli kabisa nimeona kweli kabisa kuna umuhimu wa mimi kuwa na wewe. Yule Lina nilikuwa nampenda sana, lakini sikuwa chaguo lake. Nimeona tu bora nimwache tu kakaangu Jackson na kwamba Juliana uweze kurudiana na mimi please. Hivyo najua Jacob nakuchukia sana wewe. Na tena nakuchukia kweli kweli, hujui tu. Hivyo umesahau ulivyotaka kutuulia mtoto wetu. Na tena naomba usitake kabisa kunikumbusha hayo machungu, umesikia? Tabia yako naijua vizuri kabisa. Wewe ni mwanaume muhuni na mshenzi sana wewe. Nimeshajiapiza kwamba kamwe maishani mwangu siwezi kuwa na wewe. Hapana Juliana, naomba usiseme hivyo penzi. Kiukweli nimeshajutia makosa yangu yote. Ni kweli kabisa nimeweza kukubali kuwa na wewe na tulee mtoto wetu. Una mtoto wewe Jacob? Kwa sasa nakwambia tu kwamba hauna mtoto yoyote. Tayari umeshajivua kwa mtoto kwamba hawezi kuwa damu yako. Na mimi nilikubaliana na maamuzi yako. Kwa hivyo naomba uniache kabisa. Acha kuniektia na usipende kabisa kunifuatafuata, kwa sababu mimi bado na mashaka na wewe. Huenda ni njia zako uweze kutoa hii mimba. Sikuamini hata kidogo Jacob. Kule ofisini sasa mkurugenzi alikuwa bado tu na binti yake Lucy, anamuuliza. Lucy, binti yangu, siku zote napenda kukujali sana na kukuthamini binti yangu. Lakini nafika sasa wakati ni kama unataka kunivua heshima zangu zote nionekane mimi ni mtoto wangu simlei vizuri. Sasa nataka unijibu maswali yangu nitakayokuuliza. Swali la kwanza, huu ushirikina umeuanza lini? Sikutegemea kabisa kama kweli maumivu ambayo alikuwa anayapata Lina yangenirudia mimi baba. Baba, nitakueleza kila kitu. Ni kweli kabisa mimi nampenda Jackson. Jackson ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana kutoka utotoni. Lakini yeye hanitaki baba, anamtaka yule Lina. Na swali lako leo uliuliza ni kwamba nina rafiki yangu anaitwa Pendo. Huyo ndiye aliyenishauri mimi niweze kumwendea Lina kwa mganga ili kusudi aachane na Jackson, kwa sababu mimi nampenda sana Jackson. Kwa nini umekuwa unalazimisha kumpenda mtu ambaye hakupendi? Wewe kama umeona mtu hakupende basi achana naye. Na kama ni mwanaume basi atakuja tu mwenyewe. Unalazimisha kwani mwanaume yuko mmoja tu dunia nzima? Una sasa bwana wangu umeenda kujiingiza kwenye ushirikina, amekurudia wewe mwenyewe. Mbona umekuwa na tabia za kishenzi sana binti yangu? Hapana baba, mimi nampenda sana Jackson kusema kweli. Kwani kosa langu mimi liko wapi baba? Pia unajiuliza kosa lako liko wapi? Hivi kwa ulichokifanya umeona ni sawa kabisa, si ndio manake? Kumwendea mwenzako kwa mganga umeona sio kosa? Kweli sijawahi kabisa kuwa na mwanamke mpumbavu kama we mwanangu. Binti mwenyewe mimi ninaye mmoja tu kama unavyojua Lucy. Kwa sasa mimi ndo nawalea nyie watoto wangu. We pamoja na kakaako. Mamako alishafariki dunia. Wanataka uniue kwa mambo yako ya kijinga nini? Hivyo najua kwa sasa umewapatia gumzo watu huko mtaani. Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa unaacha kazi kwenye kampuni. Kwa sasa utakuwa unakaa nyumbani. Nitazungumza na padri aweze kukuombea. Hayo mapepo yako yote ya kijinga yaweze kukuondoka. Na kuonya kwamba nisije nikasikia habari za Jackson kwenye akili yako. Haya, beba mkoba wako na tuondoke sasa hivi. Hicho kichwa vipi kinauma sana? Ndio, bado kinauma sana baba. Haya, inuka turudi nyumbani, unaweza kuendesha gari lako? Hapana, siwezi hata kuendesha. Sawa. Gari utaliacha hapa na tutaondoka na gari langu, kesho atakuja kulichukua kaka yako. Basi Lucy alitoka na baba yake, japo ndio kwa kujivutavuta, maana kwa sasa hali yake ilikuwa ni ile ile ambayo alikuwa nayo Lina alipokuwa anaumwa. Mkurugenzi yule aliwataarifu Jacob pamoja na Juliana kwamba yeye hatorudi tena kazini kwa sababu alikuwa anampeleka binti yake Lucy nyumbani. Kwa hivyo wao watumia usafiri kuweza kuwarudisha kazini. Juliana ongozana na mimi basi tukachukue taksi. Mimi siende sasa hivi. Nahitaji kuzungumza na Lina kwanza. Wewe kama unatangulia basi tangulia tu. Wakati huo Lina pamoja na Jackson nao wakafika pale ambapo alikuwepo Juliana pamoja na Jacob. Juliana alimuomba Lina aweze kutafuta sehemu kwa ajili ya kuzungumza. Waliwaacha Jackson pamoja na Jacob pale pale. Da. Kweli una nyota ya kupenda sana Jackson. Yaani mpaka Lucy akaamua kabisa kumroga Lina kisa tu aweze kuwa na wewe. Jacob alizungumza vile.
Ni kweli kabisa, lakini mimi nampenda sana Lina, siwezi kuwa na mwanamke kama yule muhuni na mchawi tu vile. Lina ndio wa kwangu mimi. Bwana, nafikiri ukishaniongelea kama hivyo mimi ndio nitapata wivu kuona Lina yupo na wewe. Mimi wala sina tena shida na Lina, yule ni demu wako tu. Mimi anitaki, anakutaka wewe. Ya nini sasa mimi niendelee kuwa naye? Mimi kwa sasa hivi namhitaji Juliana tu. Yaani kwa tabia zako wewe sidhani kabisa, na kama bado na mpango wa kutaka kutoa ile mimba yule dada, naomba acha kabisa kufikiria kama hivyo. Kwa nini unashindwa kubadilika Jacob miaka yote? Una matatizo gani wewe? Lakini wenzako wanataka mtoto, wewe ndio kwanza unataka kuwa mtoto. Una tatizo gani? Usitaki kuniambia kwamba tayari umeshalala kimapenzi na Lina. Ndio. Sasa kwa nini kuficha tena, sio mara moja, mara kibao tu? Na kweli hakuna mtu mjanja na msuri kama wewe. Kwa hata ukisikia Lina na mimba yako utakuwa tayari kuikubali. Ndio, na tena muda wote ule Jacob. Yaani Jacob, kwa mara ya kwanza kabisa unapiga story na mimi kakaako. Hauna kisirani na mimi, kusema ukweli nafarijika sana. Acha kujidanganya Jackson. Ni tena usijilegeze kabisa, labda nitakuwa na maelewano na wewe. Hapa navuta muda tu nimsubirie Juliana amalize kuzungumza na Lina kusudi tuondoke. Kwani Juliana nakupenda unadhani? Kiukweli najua ni mkosaji ndio. Kuweza kumuumiza sana Juliana, najuta kabisa na kwa nini nilifanya kama vile. Lakini nataka nimfanye Juliana aweze kunipenda tena. Sio kawaida yako kabisa Jacob kuzungumza maneno kama hayo. Kama kuna kitu kimekukuta uweze kubadilika namna hiyo, basi bora kiendelee kukukuta hivyo hivyo. Kuna brother mmoja pia alimleta Juliana kazini, nikawa najiuliza yule kaka ni nani yake. Nilipochunguza jana ile ile naambiwa kwamba anaitwa Frank na alikuwa anasoma na Juliana tangu hapo chuo. Sio kuficha Jackson, yaani nimepata wivu mkubwa sana. Nikajikuta sasa na mimi nahitaji kurudisha mahusiano yangu na Juliana kabla sijaibiwa bure chombo changu. Na vile na mtoto wangu kwenye tumbo lake. Aisee, sitokubali kabisa mchukue hivyo hivyo. Japo kwa sasa Juliana naamini bado nataka kumuua mtoto wetu. Aisee, kweli siamini kabisa kama siku moja Jacob ungekuja kubadilika namna hiyo. Yaani maneno yako juu yananishangaza sana eh. Nimeshajifunza kutoka kwako. Kweli wewe kakaangu nampenda sana Lina, na hata Lina nakupenda sana wewe pia. Sitaje tena kulazimisha kupendwa nisipopendwa. Wewe kuwa tu na Lina, na mimi nitapambana penzi langu kwa Juliana basi. Nimetoka mbali sana na yeye, siwezi kumtupa kabisa Juliana. Kama ni kweli haya ambayo unazungumza Jacob, umeamua kubadilika, basi na vizuri sana. Na nashukuru sana kwa kuweza kuzungumza na mimi vizuri. Unataka uamini kama kweli siwezi tena kuwa na kinyongo na wewe? Tupeane mikono basi. Ilikuwa ni furaha iliyoje kwa sasa. Jackson pamoja na Jacob walikuwa wameanza kuwa na ukaribu mzuri. Wakati ule Lina pamoja na Juliana walikuwa wanaangaliana tu wakiwa wanapeana mikono. Nadhani Lina kwako pia na kwao mikono ni kwamba wameshaweka ukaribu mzuri. Naombea na mimi iwe hivyo yani. Lakini vipi sasa nawe bado huna upendo kabisa kwa Jacob? Yaani Jacob alinitoka kabisa kusema kweli mara baada ya kunifanya vile vituko vyake. Japo nafahamu kabisa kwamba Jacob ndio mwanaume wangu wa kwanza kabisa. Kumsahau itachukua muda sana, japo kwa sasa kuna mwanaume huyu anaitwa Frank. Ni kaka ambaye nilisoma naye chuo. Anadai kwamba mpaka leo bado ananipenda sana. Maana mwanzo alikuwa ananitaka nikawa namkataa. Kwa hivyo jibu umeshampatia ama? Hapana, sijampatia jibu bado. Sawa, lakini Julia nawe hapo ucheze na akili yako tu, yupi unaona kwamba nakufaa zaidi? Aidha Jacob ama huyo Frank. Hatimaye sasa masaa yalizidi kusonga mbele na tayari usiku ulikuwa umeshaingia. Lina pamoja na Jacob akiwa amesharudi nyumbani wakiwa wamekaa pale sebuleni, walikuwa wanapata chakula cha usiku, na Lina aliona sasa siku hiyo hawezi kupika. Waliendelea tu kupata chakula na walikuwa wanazungumza stories hapa na pale. Mara kwa Lina ghafla alianza kujisikia ni mtu wa tofauti sana. Kichefuchefu cha ghafla kikaanza kumjia pale wakiwa wanakula. Alinoka upesi na kisha kukimbilia beseni kutapikia mle. Kwa Jackson alishangaa kweli kweli, inakuwaje Lina ajisikie vile tena ghafla kama vile? Lina, vipi tena, uko sawa kweli? Mbona unatapika kama hivyo? Hata sielewi kabisa Jackson. Nikiwa nakula na shanga tu kichefuchefu kimenijia ghafla hivyo na kisha nikatapika. Tatizo litakuwa ni kitu gani sasa? Mbona umeshapona kile ambacho kilikuwa kinakusumbua mpenzi? Ama kutakuwa na shida nyingine tofauti kabisa na ile ya kuumwa kwako? Mimi hata sielewi kabisa Jackson. Sawa basi, inabidi kesho nikupeleke hospitali tuweze kuangalia afya.
Hospitali tena kufanya kitu gani? Daktari akakuangalia, inawezekana labda pengine ukawa na mimba. Mimba tena? Mbona siwezi kuamini kama nitakuwa na mimba? Mimi ndio nakwambia sasa utakuwa umeshabeba ujauzito wangu wewe. Lakini kwanza kusema kweli nitafurahi sana kama nikisikia kwamba umebeba mimba Lina. Basi Lina alibaki tu akiwa na tabasamu. Hatimaye walimaliza kula na kwenda kulala. Kule kwa pacha mdogo ambaye ni Jacob, siku hiyo alikuwa ni mwenye mawazo kweli kweli, hasa akifikiria ni kwa jinsi gani Juliana ataweza kumuelewa kuwa kwa sasa ameamua kubadilika na kuwa mwanaume bora kwake. Maana akikumbuka kero nyingi ambazo alikuwa amemfanyia Juliana, kweli zilikuwa zimemuumiza sana, kujikuta akiwa anajuta kwa kile ambacho alikifanya mwenyewe. Chupa moja ya bia ikiwa mezani kwake chumbani na alikuwa hajafungua bado. Alisogeza mkono wake kutaka kuchukua ile pombe aweze kunywa, lakini ghafla akarudisha mezani pale. Kwa sasa hakutaka tena kunywa pombe bwana Jacob. Kama tunavyojua siku zote mazoea yana taabu. Jacob mpaka aje kuacha kunywa hizo pombe na kuvuta sigara zake ilikuwa sio leo kabisa. Labda itamchukua muda kidogo. Bado alikuwa na yale mazoea ya kunywa pombe na kuvuta sigara. Basi alichukua ile chupa na kisha kufungua na akapiga fundo moja, lakini akajihisi kwamba alikuwa ni mkosaji. Kwa nini asiache kunywa pombe kama kweli alikuwa anataka kubadilika? Aliinuka pale kitandani na alikuwa na ile chupa ya bia, aliingia nayo mpaka chooni na kisha kuimwaga yote ile pombe kwenye sinki la choo, na kisha akarudi na kukaa pale kitandani. Alichukua simu yake na kisha kumpigia Juliana kama atakuwa amelala, lakini simu ile ilikuwa inaita tu bila kupokelewa. Akajua kabisa kwamba huenda Juliana atakuwa amelala. Aliona isiwe kesi naye akalala zake tu. Hatimaye sasa asubuhi palikucha, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya kazini. Kule kwa Jackson na Lina kama walivyopanga kwamba wataenda hospitali kuonana na dokta. Lina aliamka na kisha kuanza usafi wa nyumba. Japo kwa siku ya leo alikuwa ni mtu wa kuchoka sana, kichefuchefu cha asubuhi kama kawaida, na asubuhi kilimjia, basi alikuwa ni mwenye wasiwasi kweli kweli Lina. Jackson akiwa amelala bado chumbani, Lina yeye alikaa sebuleni na alikuwa anachukua simu yake na kumpigia wifi yake ambaye huyu ni mke wa kakake Samuel kule Temeke. Halo wifi. Halo jamani wifi yangu Lina, mbona umenisusa hivyo? Au ndio ubize mwingi? Jamani naomba nisamehe tu mwenzako wifi yangu, nina mambo mengi sana. Lakini usijali, nitakuwa nakusalimia basi. Lakini wifi, nimekupigia hii simu kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Yaani wifi mwenzako hapa nilipo najiona kabisa ni wa tofauti. Jana usiku nikiwa nakula nilianza kujisikia chefuchefu. Leo tena asubuhi nimeamka pia natapika tu, alafu nahisi kama nachoka sana yani. Yaani kwa maelezo kama hayo wifi, jibu mbona liko wazi kabisa. Yaani hapo ulipo lazima utakuwa na ujauzito tu. Kwa hivyo ni kweli kabisa mimi nitakuwa na mimba wifi? Ndio. Mbona hizo ni moja kati ya dalili za mtu mwenye mimba. Zipo na nyingine, lakini Lina unajua siamini kabisa kama una mimba. Haya, babake hiyo mimba ni nani sasa? Ni pacha mkubwa ama ni mdogo? Ni mkubwa wifi. Yeye anajua habari hii kama una mimba? Ndio anajua. Sawa, lakini wifi kuna kitu kimoja si unajua tena mama hajui chochote kile kama kwa sasa bado una mahusiano na huyo kaka. Hivi akija kusikia na alishakukataza, wewe unahisi itakuwaje? Naomba usimwambie kabisa wifi, maana kwa sasa sio atakubali ama atakataa. Sawa, mimi sitomwambia, lakini naomba kuwa makini sana wifi yangu, na kama utaona kuna msaada unahitaji basi wewe nijulishe tu. Sawa wifi, basi nikutakia asubuhi njema. Lina alikata simu mara baada ya kumaliza kuzungumza na wifi yake. Wakati ule Jackson naye ndio alikuwa anaamka sasa. Mbona hujaniamsha muda wote mpenzi? Niliona labda pengine utakuwa umechoka sana, nikasema nikuache tu upumzike. Akisema basi jiandae twende hospitali. Hakuna haja Jackson, tayari nimeshajua kwamba mimi ni mjamzito. Mimi najua Lina wewe ni mjamzito na nimefurahi kweli kweli kupata taarifa kama hiyo. Lakini sasa nahitaji tukamwone daktari aweze kutupatia maelekezo kuhusu afya yako na unapaswa kufanya kitu gani kuhakikisha mtoto anakuwa salama. Aya sawa basi tutaenda hospitali. Tukirudi kule kwa pacha mdogo ambaye ni bwana Jacob, siku hiyo alipotoka mapema kabisa kuna sehemu alikuwa anaenda. Kwa Juliana naye sasa kule kwake alikuwa anaambiwa na mfanyakazi wake Tausi kwamba kuna sehemu alikuwa anahitaji kwenda. Bosi, mimi kuna sehemu nahitaji kwenda, si unakumbuka nilikwambia kwamba kuna yule rafiki yangu mwana Hawa yule leo anaolewa, sasa ndio anaenda kwenye sherehe yake. Usijali kabisa Tausi, wewe nenda tu na mimi nitakuwa vizuri tu.
Sawa, lakini nilikuwa naomba nirudi kesho. Sawa, lakini kwa makini sana Tausi kwamba kunaelekea sawa. Ikiwa imeshafika saa 6 mchana, Tausi alijiandaa na kisha kuondoka zake. Nyumba nzima alibaki Juliana tu. Mara baada ya muda kidogo kule kwa Juliana sasa ilisikika honi ya gari ikiwa inalia. Juliana ilibidi atoke kwenda kuangalia huyo aliyekuwa anapiga honi alikuwa ni nani. Alikuta kwamba alikuwa na Frank. Mambo Juliana. Safi tu Frank, habari yako? Mimi ni nzuri tu, vipi naendeleaje lakini? Namshukuru Mungu mimi naendelea vizuri kabisa. Niruhusu basi niingie ndani. Juliana alifungua geti na Frank aliingiza gari lake ndani. Mara baada ya muda sasa Juliana alimkaribisha Frank sebuleni kabisa. Nimeona nije tu nikusalimia Juliana, vipi mbona kama kimya, Tausi hayupo? Tausi kuna sehemu ameenda. Sasa nakuachaje peke yako na hali kama hiyo ambayo uko nayo? Mbona mimi niko vizuri tu. Sawa, lakini Juliana, mbona sasa umekuwa kimya sana siku zote kuhusu ile jibu langu? Si unajua lakini nilikwambia jambo gani? Na kwamba Juliana nipatie jibu langu basi, mimi naona kama unanicheleweshea tu. Wakiwa wanaendelea tu kuzungumza sasa, Jacob muda ule naye sasa alionekana kufika nyumbani kwa Juliana. Aliona apaki gari lake nje, akashuka ndani ya gari na kuanza kugonga kengele ya geti. Mle ndani Juliana na Frank waliweza kusikia ile kengele. Juliana akajua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anagonga. Akamwomba Frank asubiri kwanza, anaenda kuangalia huyu anayegonga alikuwa ni nani. Alipofungua geti alikutana na sura ya Jacob. Vipi habari yako Juliana? Salama tu Jacob, ni wewe? Ndio, ni mimi Juliana. Kwanza na kwamba usinifikirie vibaya, labda nimekuja kukudhuru. Hapana. Nimekuja tu hapa kuzungumza na wewe vizuri tu. Kama utojali naomba niruhusu niingie ndani. Kwa Juliana hakutaka kabisa kusita. Alimruhusu Jacob kuingia ndani. Sasa Jacob kuingia tu akamkuta mwanaume mle ndani. Alikumbuka hii sura alikuwa anaijua. Ilikuwa ni sura ambayo siku ile alikuta ilikuwa imeleta Juliana pale kazini. Akajiuliza huyo Frank kafuata kitu gani hapa? Wivu sasa ukamwingia sana, lakini hakutaka kuonyesha wazi kabisa. Ah, kumbe ulikuwa na mgeni pia? Ndio, huyu hapa anaitwa Frank. Ni kaka ambaye nimesoma naye tu tukiwa chuo kikuu. Na Frank huyu hapa anaitwa Jacob. Wale pia na mikono ya kinafiki hawa wawili. Samahani jamani, naelekea chumbani mara moja, nitakuja. Sasa Jacob kusikia vile naye sasa akaanza kuzuga kwamba alikuwa anahitaji kuelekea chooni. Juliana hakusita na waliongoza na wote kumuonyesha choo. Unaweza kuingia chooni tu. Sasa Juliana akiwa anataka kuondoka akashangaa Jacob alikuwa anavuta na kuingia na chooni na kisha alifunga na komeo kabisa. Jacob, ni kitu gani unafanya sasa? Juliana, kwa nini lakini unataka kuumiza moyo wangu wazi kabisa mbele yangu? Yule Frank amefuata kitu gani hapa? Unaweza vipi kumwingiza ndani tena mkiwa wawili tu? Unajua nimepata wivu kiasi gani Juliana? Na huenda tayari ameshakushikashika yule Frank. Hivyo nawaza ujinga gani Jacob wewe? Anishike mimi kwa sababu gani? Kwanza najiuliza hapa kwangu umefuata kitu gani na wewe Jacob? Juliana, naomba nielewe basi, mimi nataka kuweka sawa mahusiano yetu mimi na wewe. Tambua kwamba mimi na mwanaume wako wa pekee kabisa na sio yule mkaka. Usitaki kuniambia kwamba tayari mna mahusiano. Sina mahusiano naye. Lakini tayari ameshanitamkia kwamba ananitaka na anataka kuwa na mimi. Hilo halitawezekana kabisa Juliana, please. Hawezi kuwa mwanaume wako, mimi ndio ninayekupenda. Naomba nisamehe sana Juliana. Nilikuwa ni mjinga sana kwa kufanya vile. Lakini sasa hivi najutia sana makosa yangu na kuomba sana Juliana usimkubalie Frank. Mimi niko tayari kubadilika na nimeshabadilika tayari. Kama ni pombe na kuahidi kwamba sitokunywa tena. Kama ni sigara pia sitavuta tena. Kama ni uhuni nitauacha kabisa Juliana. Kama ni kwa mwanaume bora niko tayari kwa mwanaume bora kwako. Lakini naomba usiniache mimi, kweli niko tayari kumkubali huyo mtoto. Niamini Juliana, nimeshabadilika sana sasa hivi. Sitakuwa yule Jacob ambaye alikuwa ni mkorofi. Nitakuwa ni Jacob mpole, lakini sitaki uwe na yule mwanaume. Sitaki, please. Naomba nisamehe kweli Juliana. Sasa pale sebuleni Frank alianza kujiuliza mbona hawa wawili walikuwa wanachelewa kurudi. Aliinuka kwa ajili ya kufuata Juliana. Sasa wakati anainuka kuna mfuko mmoja ambao Jacob alikuja nao na alikuwa ameweka pembeni pale mezani. Frank aliupusha ule mfuko na kwa bahati mbaya ule mfuko ukadondoka chini. Ghafla akashangaa kuona nguo pale chini na zilikuwa ni nguo za mtoto mchanga. Na kumbe Jacob ile asubuhi alitoka na kwenda kununua nguo za mtoto wake kwa ajili ya kumpelekea Juliana. Frank ndipo sasa akajua kwamba Jacob alikuwa amekuja kwa lengo la kutaka kurudisha mahusiano yake na Juliana.
Kwa hivyo yeye atakataliwa mazima kabisa. Kwa hasira kazirusha rusha zile nguo rafu rafu na kuzikanyaga kanyaga. Mara baada ya hapo sasa alianza kuongoza kuwafuata huko huko alipo Juliana pamoja na Jacobo, maana alijua kabisa lazima watakuwa pamoja. Akiwa ameondoka sebuleni na alikuwa anaanza kumuita Juliana, wakati ule Jacobo pamoja na Juliana walikuwa chuoni mle tu. Walianza kusikia sauti ya Frank alikuwa anamuita Juliana. Frank alianza kuita na alikuwa anaelekea mlangoni kwa Juliana chumbani kwake. Ndipo sasa Juliana alipofungua mlango wa choo na kutoka mle chooni kwa Jacobo, yeye alibaki mle mle chooni. Juliana ilibidi amfuate Frank pale mlangoni kwake na kuanza kumuita. Juliana, kwani ulikuwa wapi? Unajua nakuita sana lakini sikuoni. Na pia wewe si ulisema kwamba umeenda chumbani, mbona nakuona hapa sasa? Ndio nilikuwa naenda chumbani hivyo, lakini nikaona kwanza nimuelekeze Jacobo chooni. Kwa hivyo sasa Juliana, muda wote ulikuwa unamuelekeza tu Jacobo chooni. Mbona hainingii kabisa kwenye akili yangu Juliana, ama ndio tayari unatoka kurudisha penzi lako wewe pamoja na Jacobo? Na ndio maana amekuja na zawadi kabisa kwa mtoto wenu. Zawadi gani? Mbona mimi hajanipatia kitu? Nimeona mpaka nguo za mtoto wake amenunua kusudi ya kuletea wewe. Na ni kwamba Jackson anakupenda, anataka mrudiane. Juliana, lakini tambua kwamba yule alishakuumiza sana, kwa nini wadaike na maneno yake? Yule ni muongo tu Juliana. Hebu fikiria, mimi tangu nipo chuo na kupenda tu mpaka leo. Na kueleza tu miaka yote. Lakini kwa nini silipati penzi lako? Mimi najua itakuwa ni vigumu sana wewe kuweza kunipenda mimi, tayari una mwanaume wako ndio ambaye ameshakuzalisha na mtoto. Lakini mimi ambaye bado sijaonja ladha penzi lako nitabaki kuumia tu. Lakini siambuli chochote kile. Juliana, kama nilivyokuambia kwamba siwezi kabisa kukata tamaa juu yako wewe. Mimi nakupenda sana kutoka moyoni na nitaendelea kukupenda. Na nahitaji uweze kuwa na mimi na sio yule Jacob ambaye muda wote anaweza kukusaliti. Unaona amebadilika, lakini mnafiki tu yule anakuigizia. Naomba ukae mbali kabisa naye na ufikirie mara mbili mbili kuwa na mimi. Mimi ndio mwanaume wako wa maisha. Nakupenda sana Juliana. Naomba nielewe kwa hilo. Mimi naomba nikuache Juliana. Tutaonana eh? Frank alizungumza vile na kisha kuamua kuondoka zake. Juliana akiwa amebaki pale tu amesimama mara baada ya kumsikiliza yale maneno yote Frank. Hakuelewa kabisa ni mwanaume gani sahihi kwake kati ya Jacobo ama Frank. Jacobo sasa muda ule naye kule chooni alikuwa anatoka na kufuata Juliana pale alipo. Alipofika tu alimkumbatia pale pale. Jacobo, kitu gani sasa unafanya? Na kwamba kwanza unajua sielewi kabisa kama kweli umekuja tena kwangu na kudai kwamba nikusamehe. Hauna mpango wowote wa kutaka kuniumiza mimi, yani hata sielewi. Natamani hata nikuhakikishia kwamba kweli nimeamua kabisa kuwa na wewe Juliana. Kwa kweli Juliana, sihitaji kabisa na wala sitamani tena kukuumiza wewe. Na kwamba nifuate sebuleni, kuna kitu naomba nikuonyeshe. Jacob alimshika mkono Juliana wakaongozana kwenda sebuleni, na ile wanafika tu wanashangaa kweli kweli kuona nguo zote ambazo alikuwa amenunua Jacob kama zawadi kwa mtoto wake atakayezaliwa zilikuwa pale chini zimezagazaga na nyingine zilikuwa zimerushwa rushwa huku na kule. Jacob pamoja na Juliana wakajua kabisa kwamba huyu atakuwa ni Frank aliyefanya kama hivi. Jacob bila kusema kitu alianza kuziokota zile nguo zake na kualikuwa anazikokota kutoa zile vumbi, na mara baada ya hapo sasa akamsogelea Juliana ili kukuthibitisha kwamba kwa sasa nimekubali kuwa mimi ndio baba huyu mtoto wangu. Leo asubuhi nimeamkia mjini kwenda kufanya shopping ndogo ya mtoto wangu. Japo sijajua ni mtoto gani atazaliwa, nimeona nichukue tu nguo ambazo anaweza kuvaa wa kiume na wa kike pia. Na akipenda Mungu na ukajifungua salama, nitafanya shopping kubwa sana ya mtoto wangu, kwa sababu nitakuwa najua mtoto gani amezaliwa. Tafadhali sana naomba zipokee hizi nguo na uzihifadhi sehemu nzuri mpaka siku ya mtoto kuja duniani. Juliana hakusita, alizipokea zile nguo vizuri tu. Nashukuru sana kwa zawadi ya mtoto na nimeipenda. Okay, sawa basi, ngoja nikuache, najua utakuwa umechoka sana. Kuna sehemu nataka nipitie kwanza, nilivyokuwa na njaa hivi. Nipitie kwanza hotelini nikale ndio niendelee na mambo yangu mengine. Sawa, lakini kama hutojali naomba usubiri kwanza nipike chakula, ukimaliza kula ndio uende kwenye mambo yako. Jacob kusikia vile akajikuta tu alikuwa anafurahia kwa ndani ya moyo wake. Akaona kabisa kwamba kwa sasa Juliana anaenda kumsamehe na muda sio mrefu mahusiano yao yatarudi tu. Lakini kuna kimbembe Frank sidhani kama atakubali mahusiano ya Juliana na Jacob yarudi.
Tukirudi huku sasa kwa pacha mkubwa ambaye ni Jackson akiwa na mpenzi wake Lina, wametoka tayari hospitali na majibu yalikuwa yametoka kwamba kweli Lina alikuwa ni mjamzito kwa sasa. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao, kwa wapendanao hawa wawili waliokuwa wanapendana kwa dhati ya mioyo yao kabisa, na kuwa na ugomvi kati yao mpaka sasa waliofanya wasalitiane na kila mtu akamuona mwenzake ana maana. Walikuwa wanapendana kweli kweli, Jackson pamoja na Lina. Yaani kusema kweli Lina, mimi niko na furaha sana kwa sasa, na mimi nakwenda kuitwa baba. Natamani sana niitwe baba, ni furaha sana isiyo na kifani. Kwanza nataka tuende kwanza hotelini tukapate chakula, mara baada ya hapo sasa ndio tunarudi nyumbani. Basi wakiwa ndani ya gari, mara simu ya Jackson ilianza kuita, na ilikuwa ni mkurugenzi ndio alikuwa anapiga simu ile. Alo mkurugenzi. Naam Jackson, kwanza nimekupigia simu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutaka msamaha kwa kile binti yangu alichofanya. Lakini pili, jambo la pili, nimezungumza na padri wa kanisa, amesema kwamba atanisaidia. Mimi nataka binti yangu apone bwana. Kwa hivyo padri ameniambia kwamba ile hirizi anataka ichomwe moto. Ile hirizi kama ikichomwa moto basi ushirikina wote unaondoka kabisa. Na kwamba sana Jackson, ile hirizi ichomwe moto iweze kuteketeza kabisa huo ushirikina. Sawa mkurugenzi, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Jackson alikata simu mara baada ya kumaliza kuzungumza na mkurugenzi. Hatimaye masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele na ukuta hadi alikuwa ameshafika usiku. Jackson pamoja na Lina wakiwa wamesharudi, Jackson ndipo sasa alichukua ile hirizi kwa ajili ya kuichoma moto, na alikuwa amekaa pale sebuleni akiwa pamoja na Lina. Alichukua kiberiti na kisha kuanza kukiwasha kuweka kwenye ile hirizi. Hirizi ile ikaanza kuungua. Unaambiwa sasa kule kwa Lucy alianza kutapika kisawasawa mara baada ya hirizi ile kuanza kuungua moto. Alitapika sana na huko kichwa chake kilikuwa kinaanza kumuuma upya kabisa. Yaani hapa ndio ule ushirikina ulikuwa unatoka kichwani kwa Lucy. Wakati wa Lucy akiwa yupo nyumbani kwao, muda huo pia akiwa anatapika, alifika kakake na Lucy na alimuona mdogo wake Lucy alikuwa katika hali kama ile. Lucy, shida nini? Mbona unatapika kama hivyo? Nisaidie kaka. Naumia sana kaka, sijui hata tatizo ni nini. Nisaidie, kichwa kinaniuma sana, yani ni kama kinataka kubasti. Oh Mungu wangu. Baba naye ametoka, ngoja nipige simu basi nimtaarifu kwamba hali yako ni mbaya sana. Kaka yake na Lucy ambaye alikuwa anaitwa Lameki alichukua simu yake na kisha kumpigia baba yao ambaye huyu ndio mkurugenzi katika kampuni yake na Jacob. Baba, nakuomba urudi haraka nyumbani, hali ya Lucy ni mbaya sana. Lameki, wala usipate shida. Hiyo ni hali ya kawaida kabisa na muda mfupi itaisha. Itaisha kivipi sasa baba? Na kumbe hujajua tabia za mdogo wako Lucy, si ndio manake? Mdogo wako ni mshenzi kabisa. Haya, sasa wewe usimshike wala usimguse. Hali hiyo itaisha tu muda si mrefu yenyewe. Mwache atapike atoe huo ushirikina wake. Yaani hapo ilizi ndio inachoma moto, ndio maana unamuona katika hali kama hiyo. Mimi niko sehemu mara moja, nitarudi nyumbani mara baada ya muda mfupi, sawa? Mkurugenzi yule alikata simu. Wakati huo Lucy naye akajikuta naye alikuwa analegea na kuanguka pale chini. Kaka yake ambaye ni Lameki hakuweza kabisa kuelewa nini ambacho kilikuwa kimemsibu mdogo wake. Yeye muda wote alikuwa ni busy tu. Kwa hivyo tabia za mdogo wake alikuwa hawezi kabisa kuzijua. Basi alimuinua mdogo wake pale chini na kisha kumpeleka mpaka sebuleni. Alimweka kwenye kochi Lucy akiwa bado tu amepoteza fahamu. Lameki alienda chumbani kwa mdogo wake na kisha kuchukua moja ya kanga zake na kisha kurudi pale. Alianza kumpepea Lucy ili kusudi kumsaidia aweze kurudisha fahamu kwa kumuondolea ile joto. Na mara baada ya muda sasa Lucy alionekana kufumbua macho yake ikiwa tayari ni saa 4 za usiku. Vipi Lucy, umeamka eh? Ndipo Lucy alipojikuta yupo sebuleni. Basi Lameki alisaidia kumuinua mdogo wake huyu, lakini alishangaa tu Lucy anaanza kulia kwa sauti. Yaani alikuwa analia mpaka Lameki akashangaa sana kwa nini mdogo wake alikuwa analia. Lucy, vipi, niambie unalia kitu gani? Kaka, nimeteseka sana mimi. Nimeteseka sana naye maumivu. Pole sana mdogo wangu, lakini kwa sasa unajisikiaje? Kichwa vipi, bado kinauma? Hapana, kwa sasa kiume kabisa, najiona kama ni mwepesi sana. Kweli najutia sana kwa yote ambayo niliyafanya. Sitaenda tena kwa waganga, mimi siendi tena. Lucy, kwa waganga kwani umeenda kufanya kitu gani? Mbona umeanza kujiunga na mambo ya kishirikina mdogo wangu? Ni Pendo yule rafiki yangu ndio alinishauri kwamba niweze kwenda kwa mganga. Ili ukafanye kitu gani sasa kwa mganga? Kaka, nitakueleza kila kitu wala usijali.
Lucy sasa akaanza kumweleza kila kitu kaka yake, sababu iliyomfanya aweze kwenda kwa mganga, mara mloge mtu, yote ni mapenzi na wivu tu. Sasa mdogo wangu, kwa nini umlazimishe Jackson akupende na wakati hakupendi? Tambua kwamba unajiumiza wewe Lucy, mdogo wangu. Mbona wanaume wako kibao tu mtaani? Kiukweli siamini kabisa kama Jackson ndio angekuwa chanzo cha wewe kuwa katika hali kama hii. Lameck, kiukweli Jackson anipende kabisa. Nadhani hata unamjua vizuri kabisa Jackson kwamba ni mkaka mpole na mwenye heshima zake. Mimi Jackson nampenda sana, lakini najiuliza ni kwa nini hanipendi mimi. Nimeumia sana kaka, kusema kweli, imeniuma sana. Basi mdogo wangu, wewe achana kabisa na Jackson, usimwaze kabisa kichwani mwako. Achana naye kabisa, utapata tu mwanaume mzuri na mwenye kukupenda zaidi hata Jackson. Kwa sasa naomba upumzike, lakini kama nilivyokuambia, achana kabisa na kumwaza Jackson, sawa? Lucy aliinuka na kisha kwenda zake chumbani. Kwa kweli kaka yake alikuwa anamjali sana mdogo wake Lucy. Alikuwa hahitaji kabisa apate shida yoyote wala kuumia. Sasa Lameck, jambo hili la Jackson kumfanyia mdogo wake kama vile hakulipenda kabisa, na yeye pamoja na Jackson alikuwa anajua na vizuri. Lameck usiku ule ule alichukua simu yake na kisha kumpigia Jackson akihitaji kuzungumza naye. Kwa Jackson akiwa amelala, simu yake alianza kuita. Lina muda ule yeye alikuwa bado hajalala. Akawa na simu ya Jackson ilikuwa naita na namba ilikuwa na jina la Lameck. Lina akawa anapokea ile simu kumtaarifu kwamba mwenye simu hiyo alikuwa ameshalala. Halo? Halo, vipi Jackson? Hapana, mwenye simu ameshalala. Haina shida, akiamka hata kesho mwambie Lameck amekupigia simu na anataka kuzungumza na wewe. Sawa basi nitamwambia. Alafu samani dada, mbona kama hiyo sauti siongene kabisa masikioni mwangu? Kivipi tena? Yaani hii sauti ni kama naifananisha na sauti ya mdada fulani hivi nishawahi kusoma naye chuo na jina lake anaitwa Lina. Kwani wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Lina. Oh Lina, ulisoma chuo kikuu pale Mlimani eh? Ndio nilisoma pale. Ni wewe kumbe. Yaani aisee. Da. Maana ni kweli bwana, niliposikia tu sauti nikajiuliza mbona hii sauti kama naijua hivi? Mimi Lameck bwana, sijui kama utakuwa umeshanijua. Wewe nimeshakujua ndio, ni muda sana eh. Da, za masiku Lina, lakini kweli nimeamini milima haikutani, lakini binadamu sisi tunakutana bwana. Mimi niko vizuri kabisa, nashukuru Mungu. Kwa hivyo Jackson ni nani yako? Jackson ni mpenzi wangu. Aisee, kumbe Jackson ndio mwanaume wako. Mimi Jackson ni rafiki yangu wa karibu sana. Haya bwana, mimi nashukuru sana kuweza kukutana na wewe. Kweli sijaamini kabisa kama ni wewe Lina. Ndio mimi jamani. Jamani Lina wewe. Haya bwana, sie tupo bwana, tuko busy mambo mengi. Haya basi Jackson nitamtaarifu kwamba umempigia. Haya sawa, basi utamwambia. Lina alikata simu na kisha kuiweka mezani, na alipanda kitandani na kisha kulala. Kwa Lameck sasa ni ukweli sasa alikuwa ameshaujua kwamba yeye na Lina walisoma pamoja chuo kikuu, na kwa Lina yeye hakujua kabisa kwamba huyu Lameck alikuwa na kakake na Lucy ambaye ni kama maadui kwa sasa. Hakujua. Lameck alikaa pale na alikuwa anatafakari sana mara baada ya kupata mawasiliano ya Lina, dada ambaye alikuwa amesoma naye chuo. Kwa sasa alikuwa anajua kwamba Lina alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Jackson, na Jackson huyo huyo ndio alikuwa anapendwa na mdogo wake Lameck ambaye ni Lucy. Kwa Lameck hatujajua akilini mwake anawaza kitu gani mara baada ya kukutana tena na Lina mara baada ya kupotezana kwa miaka mingi, lakini hawajawahi kabisa kuwa na ukaribu wa kimapenzi. Tukirudi kule kwa Jacobo sasa, kumbe kwa siku nzima ya leo alikuwa nyumbani hapo kwa Juliana. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kula, hakuondoka kabisa, alibaki pale pale. Wakiwa wamekaa sasa pale sebuleni, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jacobo, kwa nini usirudi nyumbani sasa? Juliana, mimi nimeshaamua kwamba nataka kubaki hapa na wewe, nilale nyumbani kwako hapa hapa. Ama unahofia kwamba nitataka kulala na wewe? Kama hutakuwa tayari mimi nitalala hata chumba cha wageni tu, sawa? Juliana aliinuka pale sebuleni na kisha kuelekea chumbani kwake. Mara baada ya muda alitoka na shuka na alikuwa anaelekea chumba cha wageni na kuweka lile shuka na kisha akarudi tena pale sebuleni. Nimeshakuwekea tayari shuka na utatumia usiku wa leo kulalia. Mimi nahisi usingizi, naomba nikalale Jacobo. Sawa, hamna shida, lakini Juliana, kweli kabisa unaniacha mimi nikalale chumba cha wageni kweli? Usinifanyie kama hivyo jamani Juliana. Jacobo, kwa sasa bado sijafanya maamuzi yoyote ya kurudiana na wewe. Siwezi kukubaliana na wewe kirahisi kama hivyo. Ina maana kwamba bado tu unanifikiria labda mimi ni msaliti kwako Juliana? Hapana, kweli nakupenda na nimeshabadilika mama.
Jacob, mimi sijui hata nikujibu kitu gani kwa sasa hivi, lakini naomba nipatie muda niweze kufikiria juu ya swala hilo zaidi. Kama ndio hivyo ulivyotaka sawa, lakini mimi nakubaliana tu na wewe, lakini si unaona kabisa niko na hizi nguo zangu, nahitaji kwenda kuoga kabla sijalala. Tafadhali naomba nitafutie japo chochote niweze kujistiri usiku wa leo. Juliana bila kusema kitu alielekea chumbani. Mara baada ya muda alitoka na alikuwa na vitenge viwili. Chukua hivi hapa, hiki utavaa ukitoka kuoga na hiki utavaa ukilala. Juliana mara baada ya kuzungumza vile moja kwa moja sasa alielekea chumbani kwake kulala. Jacob alibaki pale sebuleni amesimama tu na huku alikuwa anajichekia mwenyewe jinsi alivyokuwa anamuona Juliana. Kweli alikuwa anaona kwamba Juliana yuko serious kweli kweli na hatani kabisa kwa maamuzi yake ambayo alikuwa nayo. Basi yeye alielekea zake chumba cha wageni na kubadilisha zile nguo zake na kisha akaingia bafuni na choo kilikuwa humo humo chumbani pia. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tunazidi kusonga mbele na msimu huu wa pili wa simulizi ya mapacha wa kiume, na hii ni sehemu ya pili, tunaingia sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix.